Bo seke riamasha. Ora mashanda raba ba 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 seke. Riamashanda rama seke. Ramashanda rabo bo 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 seke. Ramashanda rabo bo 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 bo. Rima shanda rabo bo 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 seke riamashanda. Ora mashanda rabo bo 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 seke riama. Rimo shende riama sanda rabo bo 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 seke riama. Ora mashanda raba ba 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 seke. Riama shanda rabo bo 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 bo. Ora mashanda rama sanda. Riama shanda raba ba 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 ba. Kanda rama sanda rabo bo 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 shiria. Riama shanda raba ba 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 seke. Rabo shende riama ma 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 seke. Riama shanda rabo bo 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 seke. Kanda raba sheke riama shanda. Ribo shende riama shanda rabo bo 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 seke. Riama shanda rabo bo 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 seke. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Mfalme, wastahili Mungu mwenye nguvu, wastahili Bwana wa mabwana, wastahili Alfa na Omega, wastahili mwanzo na mwisho, wastahili Mungu uliyeko, Bwana wa majeshi ndio jina lako, utukufu na heshima ni vyako, enzi na mamlaka ni yako Bwana. Wastahili sifa na utukufu, wastahili heshima na mamlaka na nguvu. Ora mashandoro bo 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 bo. Rabo bo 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 shiria. Rama shandoro bo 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 seke. Rama shanda rabo bo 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 seke. Rima shindiria masaka. Rama shenderia masikiria mashanda. Robo bo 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 shiria masanda rama seke. Sante Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa neema yako, tunakutukuza kwa fadhili zako, tunakuheshimu kwa ukuu wako na kwa nguvu zako. Pokea sifa na heshima na utukufu. Wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu kama wewe. Ni baba yetu, hatuna baba anayefanana na wewe. Ni Bwana na mfalme kwetu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako e Bwana. Zaidi yako hakuna Mungu. Zaidi yako e Bwana hatuna baba mwingine. Zaidi yako e Bwana hatuna mfalme mwingine. Zaidi yako e Bwana hatuna Mungu anayefanana na wewe. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako na nguvu zako. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu na enzi, mamlaka na nguvu ni vyako. Wastahili e Bwana, heshima zote ni zako, utukufu wote ni wako, enzi yako ni yote ni yako e Bwana, mamlaka ni yako. Asante kwa neema yako na upendo wako na uaminifu wako na ukuu wako. Nasi tunajiachia mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu awe nasi tena katika saa hii e Bwana, ambayo unasema nasi. E Mungu, Roho wako Mtakatifu atuwezeshe tena, fungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko sawa na ulivyokusudia kwa utukufu wa jina lako. Lihimidiwe jina lako tangu sasa na hata milele. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Piga tena makofi kwa Yesu. Haleluya. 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 Wangapi wana amani na furaha tena kwa siku hii ya leo? Tunamshukuru Mungu kwa nafasi anayoendelea kutujalia ya kujifunza kwa habari ya damu ya Yesu, na somo letu lina kichwa cha habari kinachosema kinachotokea unapotumia damu ya Yesu kwa imani. Kinachotokea unapotumia damu ya Yesu Kristo kwa imani. Ndio somo ambalo tumekuwa tukienda nalo hatua kwa hatua na mpaka kufika hapa tulipofika leo. Tunamshukuru Mungu. Jana Tulimalizia pointi 3, 4 zilizokuwa zimebaki za sababu ya damu ya Yesu kumwagika mara saba. Tumemalizia pointi 4, zilikuwa 7. Juzi tuliongea 3, jana tukamaliza 4, kwa zikatimia 7. Amen. Amen. Na somo la damu ya Yesu ni pana pana na lina vitu vingi ndani yake, na tunasogea hatua kwa hatua kwa kadri ambavyo Mungu anatupa kwa lengo la kutusaidia kwa kila alichokusudia kwa maisha yetu. Na kitu tunachoangalia ndani ya hilo somo siku ya leo, tunaangalia uweza uliopo ndani ya damu ya Yesu. Uweza au uwezo uliopo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tulikuwa tunaangalia sababu za hiyo damu kumwagika mara saba, na nikakwambia ilimwagika mara ya kwanza alipotahiriwa kumwingiza kwenye agano la kale awe mwana wa Ibrahimu kwa ahadi na kiagano. Lakini ya pili nikakwambia ilimwagika akiwa Getsemani, wakati amebeba uchungu wa dhambi, anaomba kikombe kimwepuke. Biblia inasema matone ya jasho yake yakageuka kuwa damu, yakadondoka katika nchi. Lakini mara ya tatu nikakwambia ilimwagika alipopigwa mijeledi, na mara ya nne alipofungwa mikono yake kwa misumari. Haleluya. Mara ya tano alipofungwa miguu yake kwa misumari. Mara ya sita alipovikwa taji ya miiba kichwani na kupigwa kwa mianzi kichwani. Mara ya saba alipotobolewa ubavu kwa mkuki. Na tukaona maana yake ni nini kwenye hizo mara saba zote. Tumsifu Yesu Kristo. Lengo langu sio kutumia damu ya Yesu kwa vipande vipande, ila ni kutumia damu ya Yesu ukiwa unajua kwa nini ilimwagika na ilishughulika na nini kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Kwa si lazima sana kuomba kwa kusema iliyomwagika kichwani, iliyomwagika mikononi, si lazima sana. Lakini lazima ujue kwa nini ilimwagika mara zote hizo na ilikuwa inashughulikia nini. Haleluya.
Amen.
Wako wenzetu ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, wako watu wengi ambao wanafuatilia, na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo wanaendelea kufuatilia na somo hili linaloendelea. Waendelea kuambia watu ambao wanahitaji kutufuatilia, tuko hewani kwa kipindi chote cha mkutano, bado wanaweza wakafuatilia. Amen.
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 Na kuna watu walikuwa wanatuma message, kuna ambao walinitumia message asubuhi wanauliza akaunti. Akaunti ni Watengeneza Boma. Sasa kuna watu wanachanganya Watengeneza Boma. Ukitaka kuipata hiyo maana, ukisoma Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30 utakutana na hiyo maana hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na leo nina pointi kama 7. Kama Mungu akitusaidia tutazimaliza, tusipozimaliza tutasogea nazo na kesho, za kukueleza uweza ulioko ndani ya damu ya Yesu. Lengo langu ni uweze kuitumia damu ya Yesu kwa upana. Amen. Wengi tunaishia kunywa kwa kushiriki mwili na damu, lakini bado unaweza ukaitumia damu ya Yesu kwa upana wake na ukaona matokeo makubwa Maisha yako. Amen. Amen. Kwa uweza ulioko ndani ya damu ya Yesu. Jambo la kwanza, damu ya Yesu ina uwezo wa kutusamehe dhambi na kututakasa na kutupatanisha na Mungu. Ina uwezo wa kutusamehe dhambi na kututakasa na kutupatanisha na Mungu. Mathayo sura ya 26. Injili ya Mathayo sura ya 26. Mathayo 26 mstari wa 27 mpaka 28. Anasema hivi: akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Imwagikayo kwa wengi kwa maondoleo ya dhambi. Maanake kazi mojawapo ambayo damu ya Yesu ilafanya na ilifanya msalabani wakati inamwagika ni kwa ajili ya kuondoa dhambi ya mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Imwagikayo kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Jana nilikwambia damu ya Yesu iliyomwagika ubavuni ndiyo iliyozaa sakramenti za kanisa, na moja hapo ya hiyo sakramenti ni sakramenti ya upatanisho. Kwa nini? Kwa sababu ilimwagika kwa maondoleo ya dhambi. Kwa hiyo kama ilimwagika kwa ajili ya kuondoa dhambi, lazima izae kitu ambacho kitamwezesha mwanadamu anapotenda dhambi aondolewe dhambi au aondoke au atoke kwenye dhambi. Kwa hiyo ina uwezo wa kusamehe, ina uwezo wa kutakasa, ina uwezo wa kutupatanisha tena na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya damu ya Yesu kulikuwa hakuna maondoleo ya dhambi, ila kulikuwa kuna kufunikwa kwa dhambi. Dhambi ilikuwa inafunikwa kwa muda, alafu inarudi tena. Mwanadamu akitaka kumwabudu Mungu lazima atumie damu. Anatumia damu kwa sababu ndio iliyokuwa inamuunganisha na Mungu. Lakini kila akitaka kufanya ibada lazima atumie damu, kwa sababu damu iliyokuwa inatumika ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo ilikuwa haina uwezo wa kuondoa dhambi, ilikuwa na uwezo wa kufunika dhambi. Na kuhani mkuu alikuwa anatoa sadaka ya damu kila mwaka kama kumbukumbu la ondoleo la dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu ilipokuja haikuja kwa ajili ya kufunika dhambi, ilikuja kwa ajili ya kuondoa dhambi. Na ndio maana tangu alipoteswa mwanadamu akapata nafasi ya kuondolewa dhambi na kuishi maisha ambayo kabla ya kuteswa kwake hayakuwepo duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka wa 25. Anasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulioko katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anaposema wote, maana yake wote wamebanwa na dhambi ya asili. Ndio maana katika mazingira hayo, yeyote aliyezaliwa duniani ambaye ametokana na Adamu na Eva amerithi dhambi ya asili kutoka kwa Adamu na Eva. Ndio maana wote wametenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Adamu na Eva waliletwa duniani kama lango, kama lango ambalo litapitisha wanadamu wote wanahitajika kuja duniani. Na bahati mbaya sana wakatenda dhambi wakiwa kama lango. Tumsifu Yesu Kristo. So ukisoma Biblia inasema hivi, ataitwa jina lake Hawa au ataitwa jina lake Eva, kwa maana yeye ndiye mama ya wote wenye mwili. Ndiye mama yao wote wenye mwili. Kwa hiyo hata mtoto anayezaliwa leo katika ulimwengu wa roho, Eva ni mama yake. Kwa nini? Ni lango.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika mazingira hayo lango likachafuka na waliopita kwenye hilo lango wakachafuka. Tumsifu Yesu Kristo. Lango likachafuka na waliopita kwenye hilo lango wakachafuka, si kwa sababu wao ni wachafu, ila wamepita mahali pachafu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana watu wengine hawajui kwa nini ilibidi Bikira Mariamu akingiwe dhambi ya asili ili amzae Yesu akiwa mtakatifu. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe huo mstari, alafu tutarudi kwenye hiyo Warumi. Inawezekana nataka nikueleze tu kwa mdomo, lakini inawezekana hujawahi kuusoma. Ayubu sura ya 14. Ayubu sura ya 14. Haleluya. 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 Ayubu sura ya 14 mstari wa 4. Ayubu 14 mstari wa 4 anasema hivi. Anasema hivi: ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kilicho kichafu? Alafu anajijibu mwenyewe, anasema hapana awezaye. Kwa hiyo kitu kichafu kitatoa kitu kichafu, na kitu kisafi kitatoa kitu kisafi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kitu kisafi kitatoa kitu kisafi, na kitu kichafu kitatoa kitu kichafu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo, kama Yesu alizaliwa akiwa mtakatifu, kama Yesu alizaliwa akiwa mtakatifu, hakuna namna ambavyo mama yake angemzaa akiwa mtakatifu Kama yeye hakuwa mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Alitakatifuzwa kwanza ili azae kilicho kitakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna awezaye kutoa kitu kisafi ndani ya kitu kichafu. Kwa hiyo Eva alifanyika lango kwetu, na ndio maana Biblia inamwita Mariamu Eva wa pili. Lakini ninachotaka ujue, katika mazingira hayo wote tumetenda dhambi. Kwa nini anasema wote tumetenda dhambi? Si kwa sababu tulifanya walichofanya Adam na Eva. Ni kwa sababu tulipita kwenye lango la kwao ambalo lilikuwa limenajisika tayari, lilikuwa ni chafu tayari, na tulipopita pale, madamu hakuna awezaye kutoa kitu kisafi ndani ya kitu kichafu, tulipopita kwenye lango lililochafuka tukatoka tumechafuka, na ikaitwa dhambi ya asili. Na tangu hapo hakukuwa na ondoleo la dhambi. Ndio maana sadaka zilikuwa zinatoka mara kwa mara kwa ajili ya kufunika dhambi na uovu uliokuwepo. Lakini Yesu anasema damu yake inamwagika kwa ajili ya maondoleo ya dhambi, na si maondoleo ya dhambi tu, na kutupatanisha na Mungu. Maana si swala la kusamehewa tu, ni swala la kusamehewa na kupatanishwa. Sasa anasema hivi Mungu, mstari wa 25 kwenye ile Warumi 3, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Maana tunapatanishwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya imani katika damu ya Yesu Kristo. Haijaja kutusamehe tu, imekuja kutusamehe dhambi kama alivyosema, inamwagika kwa maondoleo ya dhambi, lakini si kwa maondoleo ya dhambi tu, na kutupatanisha na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sijui kama unaelewa tofauti ya kusamehewa na kupatanishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kusamehewa maana yake ni kufutiwa kosa na kuondolewa adhabu uliyostahili kupitia kosa. Tuko pamoja? Kufutiwa kosa na kuondolewa adhabu uliyostahili kutokana na hilo kosa. Lakini kupatanishwa manake nini? Ni kurudisha tena mahusiano yaliyokuwepo kabla kosa halijatokea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ile tu kwamba mwenzio amekusamehe haimaanishi kwamba amepatana na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ile tu kwamba amekusamehe haimaanishi kwamba mmepatana. Unasema kwa nini? Anaweza akakusamehe lakini hamwezi mkaongea kama zamani. Anaweza akakusamehe lakini msiendelee kufanya kazi pamoja. Anaweza akakusamehe lakini vyake vikabaki kuwa vyake na vya kwako vikabaki kuwa vya kwako. Hata usije ukasema mimi hajanisamehe, amekusamehe. Haleluya. Mmegombana huko ndani, anasema kwa kosa ulilofanya beba begi nenda kwenu. Unaomba msamaha, anabeba begi anarudisha ndani. Lakini huko ndani hamtalala, mnaongea. Hata haimaanishi kwamba hajakusamehe, ila hamjapatana. Haleluya. Haleluya. Hamwezi mkaingia huko ndani mkaanza zile story mlizokuwa mnapiga kabla ya kosa.
Kupatana kurudisha mahusiano.
Ndio maana inawezekana usijue sana, lakini katika toba kuna toba ya kusamehewa, kuna toba ya kupatanishwa, kuna toba ya kurejeshwa. Wengi tunafanya toba ya kusamehewa kwa sababu tunaogopa adhabu. Ya kupatanishwa huwa tufanye.
Ya kurejeshwa huwa hatufanyi. Unasema kivipi? Mimi sina muda kupita kwenye kila andiko, ila ngoja nikupe mfano. Umegombana na mke wako, alafu umempa adhabu kwamba kuanzia leo huku ndani nisikuone. Kafunga begi anataka kuondoka, alafu umeamua kumsamehe, umemrudisha ndani, anarudi. Akisharudi ndani, kesho asubuhi mnakaa kikao cha wawili, unamwambia lakini bwana, kwa kweli niliumia. Na mnaongea, mnayatengeneza. Amen. Mnayatengeneza, mnarudi kucheka kama kawaida. Lakini huwezi ukamkumbusha zawadi aliyokuahidi kabla hujakosea. Haleluya. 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 Mnaweza mkapatana kabisa na mkaendelea kucheka, lakini kama alikuwa na mpango wa kununua viatu ndio imeishia hapo. Maanake kuna vitu ambavyo huna uhuru navyo kwake tena kama ilivyokuwa. Kuna vitu ambavyo katika hali ya kawaida kama alikuwa amekuahidi kuvifanya, huwezi ukavidai tena katika hayo mazingira. Maanake nini? Maanake mlipokosana kuna vitu ulipoteza kutoka kwake na kuna vitu alipoteza kutoka kwako. Ndio maana Mungu anatusamehe, Mungu anatupatanisha na sisi, Mungu anaturejesha. Maana yake nini? Anaturudishia yale ambayo alikuwa ametuahidi kabla hatujamkosea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kusamehe, wa kupatanisha na kurejesha. Maana unasamehewa kosa ulilofanya, unapatanishwa na uliyemkosea, lakini unarejeshewa ahadi uliyokuwa nayo kwake kabla hujamkosea. Hayo mambo matatu yasipofanyika, maanake kusamehewa kwako kuna vitu vimekosekana. Lazima usamehewe, lakini upatanishwe, lakini urejeshwe. Kwamba zile ahadi ambazo Mungu alikuwa amekuahidi kabla hujaasi, kabla hujakosea, Mungu akurejeshe tena pale pale. Kama ulikuwa mwana ukakosea ukatoka kwenye nafasi ya mwana, maana yake ulipotoka kwenye nafasi ya mwana ulipoteza na urithi uliokuwa nao kwa baba, kwa maana si mwana tena. Kwa hiyo unapokuja kuomba toba kwa baba, baba anaweza akakusamehe, lakini asikurudishe kwenye nafasi ya mwana. Lakini mnaporudi kupatana, mnapatanishwa, unarudishiwa nafasi uliyopoteza kwake, unakuwa mwana tena. Na ukiwa mwana tena, maanake anakurejeshea tena urithi uliostahili kupokea kwake, kwa sababu sasa umepatana, umesamehewa, unarejeshewa. Haleluya, haleluya. Lakini anasema kwa imani katika damu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema hivi: hii ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu Yesu Kristo. Maana yake nini? Damu yake Haitusamei tu, ina uwezo wa kutupatanisha. Amen. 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 Pointi ya pili, damu ya Yesu ina uwezo wa kutupatanisha sisi kwa sisi. Ya kwanza ni kutupatanisha na Mungu. Ya pili ni kutupatanisha sisi kwa sisi. Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya pili mstari kuanzia wa 13 tasoma mpaka wa 17. 13 mpaka 17. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Sasa hapa anaongea kati ya mwanadamu na mwanadamu. Anasema hivi, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Maana yake anataka kutuambia damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuunganisha watu waliotengana. Ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, sasa mmekuwa karibu kwa damu ya Yesu. Kilichowaleta karibu ni nini? Damu ya Yesu. Alafu anasema hivi, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Si kama umeona hayo maneno vizuri. Ninyi mliokuwa mbali mmekuwa karibu kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyefanya hao wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza kilichokuwa kinatutenga. Kitu gani nataka ujue? Nataka ujue damu ya Yesu ina uwezo wa kuvunja ukuta ulioko kati yako na mtu mwingine na ikaleta amani katikati yenu. Si kila amani inaletwa na kikao. Vikao vingine ukiweka kikao ndio amani inapotea zaidi, bora unyamaze. Na ukishaona hali ya namna hiyo, usihangaike na vikao, usihangaike kutafuta nani amekosea, usihangaike kutafuta nani yuko sahihi kuliko mwingine, usihangaike kutafuta kilichowatenga ni nini. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, nyunyiza damu ya Yesu katikati ya hao watu. Kama ni wewe na mtu mwingine, nenda mbele za Bwana, omba kwamba kwa damu ya Yesu Kristo nabomoa kiambaza kilichonitenga na fulani, kilichonitenga na baba, kilichonitenga na mama, kilichonitenga na ndugu yangu, kilichonitenga na bosi wangu, chochote ambacho unajua hapa kuna utengano ambao katika mazingira ya kawaida tunatafuta suluhu lakini haipatikani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa inawezekana kabisa ni mazingira ya familia, unaona kuna kutokuelewana ndani ya familia, kila mkiongea lugha zinapishana, mjue kuna ukuta katikati yenu, mmetengwa tayari. Haleluya, haleluya. Inawezekana ni ndugu, inawezekana ni baba na mama, inawezekana ni kaka na dada, inawezekana ni mtoto na baba, ni mtoto na mama. Hakuna namna ambavyo hamuelewani, lakini hamna sababu kwa nini hamuelewani. So kuna ugomvi mwingine ukienda ukisikiliza, unajaribu kuwauliza sababu za kugombana ni nini, kila mtu anaeleza sababu yake, alafu unagundua hakuna sababu, ila ni kwamba mioyo yao imewekwa mbali kiasi kwamba hawasikilizani. Huyo akisema A, mwenzie anasikia B. Haleluya, haleluya, haleluya.
Shetani amewachanganyia lugha kwa namna ambavyo akisema A mwenzi anasikia B, alafu akisikia B anamwambia sio B ni A, anasema na mimi nilisema ni A, anasema ulisema B. Ndio wamegombana hivyo, ndio ugomvi umeanza. Haleluya. Sasa utakuta wameng'ang'ana hapo kwenye kikao masaa matatu, wanabishana nini? Huyu anasema alisema A na yeye anasema sikusema A, nilisema B. Masaa matatu, na wanaondoka hawajapatana pia. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukishaona kitu cha namna hiyo, manake katikati yao kuna upinzani. Sio ugomvi tu wa kawaida, lakini katikati yao kuna upinzani, kuna ukuta umewatenga. Watu wengine wanagombana, alafu ukiwauliza sababu hawajui, hawapendani tu. Mwingine anakuambia damu yangu na ya kwake haziendani. Si swala la damu. Inawezekanaje damu yako na ya babako zisiendane? Si swala la damu, ni swala la kwamba kuna kitu kimesimama katikati yenu, msiweze kutembea pamoja. Na ukishagundua ugomvi wa namna hiyo na mazingira ya namna hiyo, nenda mbele za Mungu kwa damu ya Yesu. Omba kupatanishwa na huyo mtu kwa damu ya Yesu. Vunja ukuta na kiambaza kilichowatenga kwa damu ya Yesu. Omba kuwekwa kwenu mbali ambako mmewekwa mbali, damu ya Yesu iwalete tena karibu, kwa namna ambavyo itahubiri amani kwake na itahubiri amani kwako. Mkija mkikutana, kila mmoja anamshangaa mwenzie, hivi tulikuwa tunagombaniaga nini? Hivi kwanza wewe ndio ulikuwa na shida. Wewe ndio ulikuwa na shida bwana. Alafu wanakaa chini wanacheka. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ni ugomvi wa kiroho unajaribu kushughulikia kimwili, haiwezekani. Okay, fikiria. Unamkuta Yakobo na Esau wanagombana, alafu unajaribu kuwaweka kikao kuwapatanisha, wakati ugomvi wao ulianzia tumboni kwa mama yao. Hapo utatafuta kila sababu, utaona wanapeana mikono. So ugomvi wao ni wa kiroho kabla hujawa kimwili. Na Mungu alisema akasema kuna makabila mawili huko ndani na mataifa mawili yanashindana ndani ya tumbo lako. Ndivyo alivyomwambia Rebeka. Mkubwa mdogo atamtawala mkubwa. Na wakati wanatoka kule tumboni, kwa sababu walikuwa mapacha, wakapigana kule tumboni, nani awahi kutoka? Esau akamshinda mwenzie nguvu, akatoka wa kwanza. Yakobo akamng'ang'ania kisigino, akatoka naye. Fikiri ndio unawakalisha kikao, nawaambia nyinyi ndugu pataneni. Hawakuelewi. Ugomvi wao haujaanzia hapo unavyofikiri, ni kitu cha kiroho. Na ndio maana kwenye kila familia Mungu anatafuta mtu amjue. Kwenye kila eneo Mungu anatafuta mtu amjue. Kwenye kanisa Mungu anatafuta mtu amjue. Kwenye mazingira yote Mungu anatafuta mtu wa kwake amjue, ili anapotokea mazingira kama hayo ambayo wengine hawana majibu, wewe uwe na majibu, kwa sababu una uwezo wa kwenda mbele za Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama hujawaambia na waombea, hata kama hujawaambia nataka niwapatanishe, lakini unaweza ukaenda mbele za Mungu kwa damu ya Yesu ukavunja kiambaza kilichowatenga na ukahubiri amani katikati yao, kwa namna ambavyo ugomvi wao ulianza bila sababu na utaisha bila sababu. Haleluya. Ndio maana ukishaona unakuja kwenye mikutano kama hii, usije ukafikiri una kazi ndogo kwenye hiyo familia. Mungu amekuheshimu kwamba saa ikitokea shida ya kiroho kwenye hiyo familia, ana mahali pa kwenda, ana mahali amewekeza, ana mtu ambaye anaweza akasimama akaongea neno na Mungu akamsikia.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Anasema akabomoa kiambaza kilichokuwa kimewatenga. Anasema hivi, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye huo mwili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao waliokuwa karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Akaondoa ule uadui, akachukua ile hati, akasema kwa msalaba wake akawapatanisha wale wawili wakawa mtu mmoja, akahubiri amani kwa waliokuwa mbali na amani kwa waliokuwa karibu. Maanake ni maombi unaweza ukaenda nayo mbele za Mungu kwa damu ya Yesu, kwa ajili yako mwenyewe, kwa shida iliyoko ndani ya familia, kwa shida iliyoko kwenye mazingira ulioko, kwa shida iliyoko kwa watu waliokuzunguka. Umeona kuna kesi imefikia mahali katika hali ya kibinadamu hawawezi kupatana wakarudi kukaa pamoja. Unao uwezo wa kusimama kama kuhani, kama mfalme, kama nabii mbele za Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, na ukaomba upatanisho kwa hao watu.
Amen.
Haleluya. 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 Kwa hiyo ina uwezo sio wa kutupatanisha na Mungu tu, lakini wa kutupatanisha sisi kwa sisi na kuhubiri amani katikati yetu kwa waliokuwa mbali na walio karibu. Jambo la tatu, damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuvunja maagano na kuweka agano. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuvunja agano na kuweka agano. Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari wa 18 mpaka wa 20. Anasema hivi: kwa hiyo hata ile ya kwanza la kwanza halikuwekwa pasipo damu, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ndiyo damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, hata agano la kale lililofanyika halikufanyika pasipo damu, maanake lilifanyika kwa damu. Na kama lilifanyika kwa damu, haliwezi kuondolewa pasipo damu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kama lilifanyika kwa damu, lazima liondolewe kwa damu. Na ndio maana wako watu wanaoombea maagano yaliyofanyika kwenye familia zao, alafu wanashangaa wanatoka kuvunja laana, maisha yako pale pale, hamna mabadiliko yanayotokea. Wanaenda wanavunja maagano, wanarudi maisha yako pale pale, hamna mabadiliko yanayotokea. Kitu gani kinatokea? Swala si kuvunja agano, swala ni kanuni ya kuvunja agano. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. So agano lina misingi yake na lina namna yake ya kuvunja. Ni kitu cha kisheria. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa roho, Maanake ni kitu cha kisheria ambacho kukiondoa kwake na kuvunja kwake kunahitaji sheria ya ulimwengu wa roho pia. Haleluya, haleluya. Wengine hawajaelewa. Ili agano lifanyike panahitaji mambo kadhaa, na mimi ngoja nitakutajia kama matano hivi, kwenye ile mambo kama matano hivi yanayofanya agano linakuwa agano. Kutoka sura ya 24. Kutoka sura ya 24. Tusome kuanzia mstari wa 3. Anasema hivi: Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno aliyonena Bwana tutayatenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno aliyoyanena Bwana yote tutayatenda. Maana yake nini? Wameingia makubaliano. Wameingia nini? Kwa ili agano lifanyike linataka makubaliano kwanza. Wangapi waishawahi kufunga ndoa? Okay. Mimi nakuuliza swali. Umechumbiana na huyo mtu, mmekaa miaka mliokaa, unaenda na saluni unajiremba, na shela umeshona. Haleluya. Alafu unafika kanisani unaulizwa umekuja hapa kwa hiari. Sasa nimeenda saluni kufanyaje kama sikuwa na hiari? Haleluya. Umekuja hapa kwa hiari pasipo shuruti. So ukaja ukasema hapana, hiyo ni kesi nyingine. Lakini najaribu kukuuliza, huyu mwongoza ibada anaona kabisa umevaa suti na umeweka na shela na kila kitu kinaonekana kwamba mmejiandaa kufunga ndoa, alafu anauliza umekuja kwa hiari. Anachotafuta ni nini? Makubaliano. Haleluya.
Amen.
Anatafuta nini? Sio mliokubaliana huko, mnayokubaliana hapa kabla ya ndoa. Ili baadaye usije kusema mimi nilikubaliana naye tu, lakini kwa kweli haikuwa ridhaa yangu. Kwa anatafuta makubaliano kwanza. Sasa Musa akaenda akawaeleza maneno yote ambayo Bwana alisema, na watu wakakubaliana wakasema hayo Mungu aliyosema tutatenda. Maana yake nini? Wameingia kwenye makubaliano. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Halijawa agano bado, ni makubaliano. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halijafanyika agano bado, ni makubaliano. Sasa angalia anachosema, anasema hivi: Basi Musa akaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima kwa nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. Akaandika yale maneno, yale makubaliano akayaandika, alafu akaenda akajenga madhabahu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Anapoyaandika, nisikilize vizuri, makubaliano yakiingia kwenye maandishi hayabaki tena kuwa makubaliano, yanakuwa mkataba. Yanakuwa ni nini? Mkataba ni makubaliano yaliyohifadhiwa kisheria, na ndio maana lazima yaandikwe. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu Biblia inasema baada ya kuiandika akajenga madhabahu. Alafu anasema mstari wa 5, akapeleka vijana wana wa Israeli waliotoa sadaka ya kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akanyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akatwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, hayo yote aliyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akatwaa ile damu akawanyunyizia watu akisema, hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Kwa hiyo unaona kuna makubaliano, lakini kuna maandishi yaliyoandikwa, lakini kuna madhabahu iliyojengwa, lakini kuna sadaka iliyotolewa, lakini kuna damu iliyonyunyizwa. Kwa hiyo unaona kuna mambo matano yaliyofanyika ndipo agano likawa agano. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna makubaliano yaliyofanyika, kuna madhabahu iliyojengwa, kuna maandishi yaliyoandikwa, kuna sadaka iliyotolewa, kuna damu iliyonyunyizwa. Kwa hiyo kilichokamilisha agano ni damu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapotaka kuvunja hilo agano, lazima ujue makubaliano yaliyokuwepo mpaka agano likawekwa. Lakini pia lazima ujue hilo agano liliwekwa chini ya madhabahu ipi. So ukishasikia madhabahu, maana yake kuna Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kama ni agano la mizimu limewekwa kwenye madhabahu ya mizimu, maana yake kuna miungu inayosimamia. So mahali penye madhabahu pana Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lazima ujue ni miungu ipi inasimamia hilo agano. Utajuaje hiyo miungu inayosimamia hilo agano? Cheki aina ya madhabahu ambako agano lilifanyika. Kitaka kujua miungu inayosimamia hilo agano, angalia ni madhabahu ipi ambako hiyo agano lilifanyika. Kama lilifanyika kanisani, unamjua Mungu aliyesimamia. Kama lilifanyika kwa mganga, unamjua Mungu aliyesimamia. Kama lilifanyika kwa wazee wa mila, unamjua Mungu aliyesimamia. Maanake ukishajua madhabahu iliyosimika agano, unamjua Mungu aliyesimamia hilo agano. Na ili uweze kulivunja, lazima uende na damu ya Yesu. Pamoja na makubaliano yaliyoko, pamoja na mikataba iliyopo, pamoja na kila kitu kilichofanyika na madhabahu iliyopo, lakini agano limefungwa kwa damu, na pasipo damu hakuna agano. Kwa hiyo unataka kulivunja, lazima utumie damu ya Yesu kwenye hayo maombi kwa ajili ya kuvunja hilo agano. Si tu swala la kuvunja mikataba, si tu swala la kubatilisha makubaliano, lakini kutumia damu ya Yesu Kristo kutangua agano Lililofanyika kwa damu, kwa sababu lazima lilifanyika kwa sadaka na ni kwa sadaka ya damu. Na ukitaka kulitangua lazima ulitangue kwa sadaka na ni sadaka ya damu. Kwa hiyo lazima uende na damu ya Yesu.
Amen.
Kwa anaposema ni damu ya agano jipya na la milele imwagikayo kwa ajili yetu, maana yake kama ni ya agano jipya ina uwezo juu ya maagano yaliyotangulia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Okay. Luka sura ya 22 mstari wa 20. Luka 22 mstari wa 20 anasema hivi. Luka 22:20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa nini iwe ya agano jipya? Ni kwa sababu kuna lililotangulia. Na kama hii ni ya agano jipya, maana yake ni nini? Ina nguvu kuliko iliyotumika kwenye agano la kale, ndio maana ikaitwa jipya. Na kama ni jipya na ina nguvu kuliko iliyofanyika kwenye agano la kale, ina uwezo wa kuondoa agano lililofanyika katika, linaweza kuondoa yale maagano ya kale yaliyofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu na kusimamisha agano jipya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba kuvunja hayo maagano kwa damu ya Yesu, usivunje tu maagano, usivunje tu maagano, lakini weka agano. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Hii ni damu ya agano jipya. Maana yake nini? Inaondoa agano la kale, alafu inasimama yenyewe kama agano jipya. Kwa lazima iondoe agano, alafu isimamishe agano. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Lazima iondoe agano alafu isimamishe agano, la sivyo isingeitwa agano jipya. Ndio maana anasema aondoa la kwanza, asimamisha la pili. Maana yake nini? Ina uwezo wa kuondoa maagano yote yaliyowahi kufanyika kwenye maisha ya mtu na kusimamisha agano jipya na la milele sawasawa na mapenzi ya Mungu, bila kujali ya kwamba agano lililofanyika la kale lilifanyika kwa damu ya aina gani, kwa sababu damu ya Yesu ni damu yenye thamani kuliko damu za wanyama wote na damu za wanadamu. Inanena mema kuliko damu ya Abili.
Amen.
Haijalishi limewekwa na damu ya watu, limewekwa na damu ya mnyama, damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa na kusimamisha agano jipya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Kwa unapoitumia ujue uwezo ulioko ndani yake. Unapoitumia ujue ndani ya hiyo damu kuna uwezo wa namna gani, ikafanya nini. Ili uitumie kwa imani, lazima ujue utendaji kazi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ili uitumie kwa imani, lazima ujue utendaji kazi wake, inafanyaje kazi. Ndipo imani itakapokusaidia, kwa sababu